Serikali nchini Tanzania imetoa takwimu za wajane duniani ambao wengi wao hudhulumiwa na kunyimwa haki zao, wakiwamo wanaoishi kwenye mazingira duni.
Ndugu wanahabari, inakadiriwa kuwa idadi ya wajane duniani ni takriban milioni 258, na kati ya hao wajane 115 milioni wanadhulumiwa, wanafanyiwa ukatili, wanakabiliwa na umaskini na kutengwa na jamii, na mjane mmoja kati ya 10 anaishi katika umaskini uliokithiri. Aidha, Ofisi ya Taifa ya Takwimu inakadiria kuwa idadi ya wajane nchini Tanzania ni 800,800, ambayo ni sawa na asilimia 3.1 ya wanawake wote nchini ambao wanakadiriwa kuwa milioni 28.5 kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2019.
Sauti ya Gwajima imeakisi maombi ya wajane kupitia chama chao kwa kuiomba serikali kufanya marekebisho ya sheria ya mirathi kutokana na wengi wao kukumbwa na changamoto mbalimbali ikiwamo kunyanyaswa na kulazimishwa kuolewa na ndugu wa marehemu.
Wamama wajane wanahangaika, haki zao ziko mikononi mwa watu. Wengi wana kesi mpaka sasa hivi, wengine wana kesi zina miaka 10, ardhi zao zimenyang'anywa. Ardhi utakuta mtu amejenga na mume wake, lakini yule mwanamke yuko nje, lakini utaangalia huyu msimamizi wa mirathi ameshauza. Kwa hiyo kesi inaenda sasa inasikika miaka 10, alafu yule mama anaanza kukata tamaa. Vingine vinazalishwa magonjwa. Wajane wengi ukiwapima hapa utakuta wengi ni wagonjwa, wengine wana sukari, wengine wana presha, vidonda vya tumbo kwa sababu ya msongo wa mawazo. Yaani akiangalia, mimi nilikuwa na mume wangu na ndoto zangu, nimejenga, nimefanya hivi, lakini zile changamoto anazopitia zinazalisha magonjwa.
Mimi binafsi nina mwaka wa 4 toka nimefiwa na mista wangu, lakini ile hali nimeikukubali na watoto watatu na wanasoma, hakuna shida yoyote. Na hakuna kwa kweli familia ya mume hakuna aliyonisumbua, kwa sababu walijua sheria nazijua na nazifahamu, hakuna aliyenisumbua. Na nyinyi pia napenda niwatie moyo wakina mama wenzangu, simameni, fanyeni kazi, fanyeni biashara.
Hayo yanajiri wakati wa kuelekea maadhimisho ya siku ya wajane duniani Juni 23 mwaka huu. Serikali inasema imeanza kutokomeza mila na desturi kandamizi kwa wajane ili kuokoa maisha na maslahi ya watoto wanaoachwa bila mzazi mmoja.
Hii sheria hii, huduma za msaada wa sheria kutokana na kutungwa kwa sheria ya msaada wa kisheria namba 1 ya mwaka 2017 ipo. Ni tupate tu taarifa, tuna wasaidizi wengi wa kisheria watakufikia huko uliko na haki zako zitapatikana. Na hii itoshe kusema kama kuna mtu huko amekalia haki za wajane kwa sababu mume wake alifariki, usitake tukukutanisha na wanasheria wetu. Rudisha vya wajane mapema, katafute vyako na wewe na mwenza wako, maana tutakufikia na tutakutangaza, maana wewe nawe ni mkatili tu kama wakatili wengine wowote. Lazima mjane aheshimiwe na haki zake. Sheria ipo inamlinda.
Ronald Sonyo, Daima News, Dodoma.